Narok East mnasemaje? Hapa ni one term. Harambee! Wewe Ruto wewe.
Welcome back again, ladies and gentlemen. And today, DCP Party Leader Rigathi Gachagua alikuwa pale hivyo Narok County hadi Narok East. Ya kushangaza ni kwamba ile massive iliweza kuwelcome Rigathi Gachagua pale hivyo Narok ilikuwa so massive mammoth manze. Hakujawahi onekana a massive crowd kwa DCP rally kama hiyo imeweza kuonekana leo. Na mjue ya kwamba pale hivyo ni kwa Wamasai, ni tribe ya Wamasai, stronghold ya William Ruto. Rigathi Gachagua alisema ya kwamba ataingia hizo bedroom za William Ruto na hakikisha ya kwamba wote ni one term. First, I want you to look at this video of massive crowd ya Narok residents wakiwelcome Rigathi Gachagua. Then nikuje nikuonyeshe vile Rigathi Gachagua ameweza kusema kesho atakuwa na press conference aweze kutuambia kazi yenye William Ruto amefanya for 4 years. As always we do, like this video, share to other social media pages and subscribe for more videos. Thank you for your support. Enjoy the video.
Adui wa Gen Z, wewe Kasongo, tunapiga kelele, tumechoka sasa.
Narok East oye! Enda Subabogi! Enda Subabogi! Message Yesu! Soma! Soma! Riggy G mwenyewe amefika. Chama yenu ni gani? Chama yenu ni gani? Ile ya kusikiza ground. Tusikize ground.
Leo ni tarehe 10 mwezi wa 8. Mwaka ujao siku kama leo tarehe 10 mwezi wa 8 tutaamuka mapema tupeleke Kasongo nyumbani. Harambee! Safari ya kufukuza Kasongo aende nyumbani imeanza hapa Narok East, ambaye ni mwaka moja kuanzia leo ndio tutapeleka Kasongo nyumbani.
Haya, watu ya Narok, hapa Narok, munasemaje? Ate munasemaje? Narok East munasemaje? Hapa ni one term. Harambee! Wewe Ruto wewe, wewe Kasongo, wewe Kaongo, wewe Zakayo, wewe mwizi, wewe muuaji, mwizi ya mashamba ya Masai. Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende? Bas.
Umeweza kuona that crowd, my fellow Kenyans? Hiyo ni massive crowd nakwambia. Walikuwa wameweza kugoja Riggy G aweze kuingia hapo hivyo Narok. And my great fans, Riggy G anasema ya kwamba ataendeleza safari zake za Rift Valley. August date 21 ataingia pale hivyo Emurua Dikirr. But cha kushangaza na yeye MP of Emurua Dikirr yule wa UDA Alfred Keter ameweza kumpe a warning ya kumwambia ya kwamba asiweze kukanyanga Emurua Dikirr. So we are expecting Alfred Keter to plot goons on DCP party leader Rigathi Gachagua, but hatujui kama hiyo itawezekana. Now Rigathi Gachagua akiwa pale hivyo Narok East ameweza kusema kesho at 4 p.m.
Ataweza kutoa a statement ya kuonyesha ile kazi William Ruto ameweza kufanyia Kenyans for 4 years. Can you look at this video?
Kesho nitatoa taarifa inaitwa Ruto at 4. Nataka kuambia Wakenya ni miaka 4 tangu Ruto achaguliwe. Kesho nitaongelesha taifa ya kwamba ni kazi gani Ruto amefanya miaka 4 na ile madhara ameletea Wakenya. Na kwa hivyo nitaongea na taifa la Jamhuri ya Kenya ndio Wakenya wajue huyu Ruto ni nani, amefanya nini kwa miaka 4 na ni kwa sababu gani lazima aende nyumbani. Aende asiende? Aende asiende? Wangapi wanasema aende aende? Asanteni sana, asanteni sana. Asante, Mungu awabariki. Thank you.
One time. One time. Narok mnasemaje? Narok mnasemaje? Harambee! Harambee! Haya, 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 inueni maiki juu. Oye biashara, mabaila biashara. Oye baila biashara, mabaila biashara nakai. Amaila duari diki aje aje. Oye baila biashara. Inua, inua, inua wewe. Amaila Hata nyumba gani anaenda Kiangare? Hatukaribisha Riggy G, tukaribisha Riggy G, Maina Kiangare, Maina Kiangare. Akaribu Riggy G, Maina Kiangare. Akaribu Maina Kiangare. Akaribu Maina Kiangare. Adije wimbo yake Tingati. Adije wimbo yake Tingati. Akaribu Maina Kiangare. Karibu Maina Kiangare. Sawa. Karibu Maina Kiangare.
My great fans, as you have heard Rigathi Gachagua, we are expecting him to have a press conference hapo hivyo 4 p.m. Na mjue ya kwamba nowadays Rigathi Gachagua intel zake ziko truthful, yani ni za ukweli. And what atakuja kutuambia hapo hivyo kesho ni ya kwamba ile kazi William Ruto amekuwa akipromise but bado hajaweza kufulfill, like that Nithi Bridge. Amekuwa akisema ya kwamba contractor wako pale, but ya kushangaza ni kwamba nothing like that project inaendelea and many other things ambazo Rigathi Gachagua atakuja kuelezea Wakenya, kufichua kwa Wakenya. And my great fans, hii mambo yote ina trend hapa hivi online. Kumekuwa na video mingi ambazo zimeweza kukusanywa za William Ruto venye alikuwa ana promise Kenyans, but for now he has not fulfilled. So tomorrow DCP party leader ambaye ni yeye dawa ya William Ruto ataweza kujitokeza kesho for press conference, aweze kusema mambo ambayo William Ruto aliweza kuahidia mama mboga, boda boda pia. And my great fans, cha kushangaza ni kwamba aliweza kuambia boda boda ataweza kuwainua, but the day boda boda walikuwa hosted pale for State House, waliwaambiwa ya kwamba wataweza kupewa bike, but for now hakuna bike wameweza kupata. Economy is up for now. William Ruto promised to lower this economy, but ameweza kuipandisha even before the previous government. So my great fans, I will keep updating you what will be happening on Kenyan politics. Sana sana hapo hivyo Rigathi Gachagua akikuja kesho. Umeweza kuona ya kwamba Rigathi Gachagua for now ameweza kutake over kwa Wamasai. Wamasai wanasema tu ni one term, na Rigathi Gachagua alisema ya kwamba ataenda hadi Sugoi. Thank you so much for watching my channel. Continue subscribing if you haven't subscribed. Like this video so that you can be recommended to many people, and also share your opinion here down. Till we meet next time again. Thank you.